Sasa
Thank you.
hatukupata nafasi ya kupiga story na wewe 2 years ago hapa katikati wakati hili jambo linakuja kwenye ngoma ya Pita Uku ya Dulla Makabila.
Eh.
Wakati inaisha alisema kwamba mchawi wachawi wanaharibu mipango ya watu.
Eh. Eh.
Wachawi wanaweza wakakusalimu sasa hivi, lakini kwenye msiba anaweza akakufanyia balaa na akaja kwenye msiba na akajifanya na uchungu na wewe.
Eh. Eh.
Akamaliza kwa kusema kwamba mchawi amefanya Lava Lava hata aimbe vipi haonekani.
Hivi haonekani. Eh, yes.
Uchawi ndio umekufanya Lava Lava hata uimbe vipi uonekani.
Ah, kwanza niambie mimi Dulla Makabila ni rafiki yangu sana. Hata kipindi anaandika huo mstari alinipigia. Na kama ingekuwa kuna haya mambo yangetokea tangu zamani, bali nimemwandikia nyimbo nini, na mimi ningeingia kati kama nilimsaidia baadhi ya vitu, geuza hivi. Ushaelewa? Kwa hiyo alivyoandika hiyo line, mimi unajua story zangu ndio ziko hivyo. Na ukishakuwa mtu maarufu tena huwezi kataa hivyo vitu. So far najua tu sio vya kweli na nini. Nikamwambia wewe toa tu baridi. Hivyo tu.
Ulikubali mstari huo uende public, kila mtu ausikie.
Unajua wacha nikwambie mimi najiamini sana. Mimi najiamini na najua ni vitu vingi vinazungumzwa kuhusiana na mimi haviko hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vikitokea naona tu just vinapita tu. Unachia mawe anachanika na iti basi.
Manake watu wanaona kwa alichokisema Dulla kwenye ile ngoma kilireflect na kile ambacho mtaani watu wanakuwa wanasema kwamba mbona Lava Lava haonekani hata afanye kitu gani.
Eh. Kwa kipindi hiko. Kwa kipindi hiko ilikuwa hivyo kwa sababu unajua tuko sehemu za mikakati na nini. Lakini this time around mzee nachia mawe na watu wataona.